Jana tulijifunza habari nzuri, kama una mke wako ukianza kuona mabadiliko, wewe baba ujue kwamba jana alipikika. Haleluya. Na nitaendelea kumpika.
Amen.
Chuma unoa chuma. Sadaka na utoaji. Pamoja na maombi, pamoja na kusoma neno. Neno linasema wamwabuduo ni halisi na wamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Anasema wamwabuduo, hajasema wamwombao, wasomao neno tu. Pamoja na ibada, kuna kitu muhimu sana ambacho kinavuta uwepo wa Mungu, kinahusu utoaji. Haleluya. Hili sio neno geni na wala sio kitu ambacho hatujakizoea, lakini hata Mungu mwenyewe anakitumia. Haleluya. Tukisoma Yohana 3:16, natamani msomaji wangu angekaa karibu na mimi. Who is reading? Mstari wa mzee wa siku ni mtoaji. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Pointi ya kwanza, utoaji unaendana na upendo.
Amen.
Sadaka bila upendo haviendi.
Amen.
Sadaka bila upendo ni unafiki.
Kabisa.
Sadaka bila upendo ni kujipendekeza tu.
Kabisa.
Tena ni masengenyo, tena ni fitina. Nasema hivyo kwa nini? Nilivyosema utoaji hapa, kuna mmoja amesema tena, huyu katoka Dodoma the whole way kuja kutufundisha utoaji hapa. Anataka tutoe hela, si ndio? Kwa sababu upendo haupo. Haleluya.
Amen.
Lakini tukimwangalia kama Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu, aliupenda kwa nini? Tulikuwa tumekosea. Haleluya.
Amen.
Nyie ni wasomaji wa Biblia, mnajua tulikosea wapi. Tangu dhambi ilipoingia duniani, Adamu na Hawa wakafanya dhambi, wakaenda huku na huku, wakamkosea Mungu. Mungu akajaribu, akawaongoza mwenyewe, akamaliza, akaleta watu manabii. Hapana. Sasa akasema hapana, kwa upendo huu huu ngoja nimtoe mtoto wangu. Haleluya.
Amen.
Najua mna watoto, mnajua ukimtoa mtoto huo ni upendo wa ajabu sana. Haleluya.
Amina.
Sadaka yako ya leo utaitoa kwa mlengo upi?
Amen.
Sadaka yako ya leo iwe 1000, iwe 500, iwe 200. Kama hauna upendo, ninaomba urudi nayo. Haleluya. Kwa sababu kuna mahala tunaambiwa kwamba kama hujatengeneza na ndugu yako, kama hauna kitu chochote, kutoa sadaka yako ni bure.
Amina.
Sasa nataka kula hela yako. Haleluya.
Amina.
Tunataka kwanza ujifunze kumpenda Mungu. Haleluya.
Amen.
Kupitia sadaka Mungu anaona upendo wetu. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 22 mstari 12. Mwanzo 22 mstari 12 tunamuona baba yetu Ibrahimu. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo
Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 12. Nitasoma.
ya Biblia. Na ukija kusoma hiyo 18:3 utaona kwamba anasema kwamba akasema, pitie mtumishi wako, acha yalete. Okay. Naomba nisome habari za Ibrahimu. Kwanza alipokea wageni. Alipokea wageni ambao walikuja kumtabiria habari za kupata mtoto Isaka. Haleluya. Kabla hawajamtabiria alifanya nini? Alitoa kitu, si ndio? Aliwapikia, akawatengenezea mkate, akaangalia ndama mzuri, akamtengeneza. Sadaka, kitu cha kwanza inachokifanya, inaachilia mlango. Haleluya.
Amina.
Yaani kama kwa mfano nitakuja kusema huku una kitu kigumu ambacho umeomba, umefunga, umeomba, umetafuta labda counseling na kuja counseling hapa wakakuombea, umeenda huku na huku na unaona, toa sadaka. Lakini kwa upendo
Amina.
toa sadaka. Tena sio sadaka tu, sadaka inayouma.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ibrahim, nikisema sadaka inayouma si mnazijua? Mnazijua? Jamani, mnajua sadaka inayouma?
Tusaidie tu.
Sio change change. Sadaka inayouma ni ile ambayo una kitu, yani huna kitu, sawa?
Amina.
Hiyo ndio alternative ya mwisho. Wanasemaga warokole wajinga kweli. Eti ametoa kiwanja. Mnasikia kama wanatucheka eh? Eti ametoa kiwanja. Mtu anayetoa kiwanja sio mwenzio.
Kabisa.
Sio mwenzio. Yaani amefikia hatua anaona kitu kilichobaki ni kimoja tu, ngoja nisalende. Kwa sababu hata kiwanja ningekuwa nacho, ugonjwa huu nilio nao hauondoki, si ndio?
Amen. Mm.
Hata ningekuwa nacho nina shida fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo ngoja nimjaribu Mungu kwa hii sadaka. Sadaka inayouma. Tutaona kule. Lakini Ibrahimu ni huyu alikuwa anapendwa na Mungu. Lakini Mungu alimpenda kwa sababu maalum. Alikuwa ametoka, ukisoma historia ya Ibrahimu, alitoka kwenye familia ambayo ilikuwa inaabudu miungu. Mungu akamtoa, akasema no, nataka nikutenge kwa ajili ya kazi yangu, utengeneze taifa langu unaotaka mimi.
Soma comment hapo chini. Kwa unaangalia.
Haleluya.
Amen.
Angekataa. Wangapi ambao watu tunakataa, Mungu anatuambia kitu tunakataa? Wapo. Mtu anaambiwa fanya, nenda kwenye utumishi, anasema mimi nitaendaje wakati na watoto wadogo watakula nini? Ipo hiyo.
Zitakuja tu hapo utaziona.
Wengine mpaka apigwe ndo anaingia kwenye nani. Kwa hiyo Ibrahim alikubali akawa rafiki na Mungu, lakini alimpenda Mungu. Ndio maana ukisoma hiyo sura ya 22:12 unaona kwamba sasa ilifikia hatua akakubali kumtoa Isaka. Haikuwa kwamba alikuwa anajua kwamba kitatokea kitu gani, lakini kwa kutoa Mungu akaweka jibu. Yaani Mungu anatuangalia. Anatuangalia kwamba hivi akijaribu anajua kwamba naweza nikampa kitu cha ziada. Mimi ni shahidi, kuna vitu vingi kwenye utoaji, kuna ugumu hasa unapokuwa kwenye situation mbalimbali. Lakini pale ninapojaribu kujitoa, nikitoa hata hii kitu nimekuja hapa nitawaambia kwamba sadaka sio lazima pesa tu. Nimetoka Dodoma, nimetoka ofisini, nikapanda gari usiku, nikaja hapa nikahudumu. Sasa hivi napanda tena gari usiku, naenda tena kesho yake naenda ofisini. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi kwangu muda wangu ni sadaka.
Amina. Amen.
Muda wangu ni sadaka.
Amina.
Sasa sisi hapa tunatumiaje muda? Kwa mfano, unapotembelea mgonjwa, wanatangaza hapa mama fulani ni mgonjwa. Unapoamua ukalipa nauli yako ukaenda kumsalimia. Haleluya. Na ukaacha umeomba naye, kama ana kitu pale ndani unaona hajiwezi, unamsaidia ukaondoka. Hiyo ni sadaka.
Amina.
Mlijua hiyo ni sadaka? Nani alijua hiyo ni sadaka? Wachache. Anasubiri kuja kutoa hela, alafu hela yenyewe anaitoa kwa kunung'unika. Utumishi. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Pia utakuwa unanitafutia Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Utasoma kidogo hapo kidogo. Haleluya. Anasema hivi, nyumbani, na wewe una nyumba, si ndio? Nyumbani kwako kuna vyombo vingi. Kuna chombo ambacho mpaka aje baba mchungaji ndo anakitoa kabatini. Kama unayo tabia alafu uiache, tumia vyote tu. Haleluya.
Amina.
Sisi mama zetu walikuwa kuna birika tunaliangalia tangu tumezaliwa liko pale.
Amina.
Kwa hiyo kuna vyombo vingi, anamaanisha hivi, hapa ndani hapa kuna vyombo vingi. Sio uchungaji tu, sio uimbaji tu, kuna vyombo vingi. Haya, aina nyingine ya sadaka ni kama hizo tunazozijua za zaka na malimbuko, tunazijua hizo, tunatangaziwa hapa kwamba first fruit ukipata mshahara wako wa mwaka wa nani unatoa. Fungu la 10 na sadaka ya kawaida. Nilipokuwa kuna kipindi nilikuwa na ugumu sana wa maisha kuliko sasa. Mwambia ya Mwanza na Dodoma.
Amina.
Tunaelewana?
Amen.
Utanielewa zaidi.
Amina.
Haya, sasa nikawa natoa sadaka. Ikifika mwisho wa mwezi nachukua sadaka yote ya mwezi. Kwa mfano nilikuwa nataka kila Jumapili sinaleta 10,000 10,000, na ikatakata afu naiweka kwenye bahasha. Mchungaji alikuwa anajua. Angekuwepo angewaambia. Nilikuwa nasali Kijichi EAGT kwa mchungaji wangu, sitamtaja. Unaweza ukawa unamjua. Maana ni mtu wa kanda ya Ziwa. Namwambia mchungaji, ni sadaka yangu ya mwezi. Kama nikijaliwa nikawa napata huko katikati nitakuwa nakuja. Lakini nisipokuja nao ukiona nimekaa kwenye kiti, Mungu anajua nishatoa sadaka. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni nzuri. Eti imekaaje? Ipo sadaka yako ndiko roho yako iliko. Haleluya. Hii hata kwenye ulimwengu wa kawaida.